E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na MZEE KADEGE hapa, tunazungumza hatima ya Young Africans kuelekea hatua ya robo fainali iko vipi pale visiwani Zanzibar. Tuachie komenti yako hapo chini, itakuwa ni vizuri sana. E bwana, mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo niko na MZEE KADEGE hapa na timu yake Young Africans inacheza hatua ya mechi ya mwisho makundi CAF Champions League. Nafasi mechi ya mwisho inaamua kwamba wataenda hatua robo fainali au watarudi nyumbani kupambania ligi kuu Tanzania bara. Maoni yake anaachia hapo, lakini wewe pia utachia maoni yako hapo chini. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo bwana.
Mimi niko vizuri kabisa. Naona uzi umeanza kuvalika mapema.
Ni hatari, ni hatari mwaka huu. Kwa sababu lengo letu kubwa kabisa ni kwenda robo finali.
Bwana, Young Africans mna mchezo wa mwisho dhidi ya JS Kabylie. Huu mchezo vipi kwa upande wenu? Unaona matumaini nyie mkufuzu robo finali?
Tunakwenda robo finali. Tunakwenda robo finali bila kipingamizi chochote. Unajua watu wengi na washangaa. Na watu wengi wanashindwa kuelewa. Yanga kwa nini asiende robo finali? Kuna tatizo gani hapa Yanga asiende robo finali? Tatizo liko wapi? Kwa sababu wale haija nani wale wanasema haija nani hao sio haija hao.
JS Kabylie.
Haija Kabylie hao. Si watakwenda kule kwa El Hilal kule Misri kule. Si watakwenda Misri. Sasa wale si wana ugomvi wale. Kwa sababu Afrabati si watakwenda kule.
Faraba tunazungumzia.
Watakwenda kule wapi Morocco kule Misri sijui. Si wana ugomvi wale au gundui kama wana ugomvi?
Wana ugomvi mkubwa sana.
Wana ugomvi mkubwa sana. Wao watapiga goli zao 3, 4, 5. Umeona bwana? Sasa na hata kuja hapa si hatuwaachi na waachaje? Yaani mtu kashaingia nyumbani kwako, ni kufunga mlango tu. Eh? Kwa hiyo tunapokuja hapa sisi hapo Zanzibar hapo nyumbani hapa tunawapiga goli zao 3, 4, 5, sisi tunaingia robo finali. Na tukiingia robo finali sisi ni moja kwa moja kuchukua ubingwa mwaka huu. Sisi tunataka tuwezeshe nchi hii. Tunataka tuwashibishe mashabiki wa Tanzania, viongozi wa Tanzania waelewe kwamba Yanga ndio kiboko hapa Afrika.
MZEE KADEGE, mna timu ya kucheza fainali kweli?
Nasema hivi, sisi mwaka huu tunaingia finali na tunalichukua lile kombe tunaleta hapa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo watu walikuwa na mashaka hao. Na watu wengi wenye mashaka ni mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Yaani ndio wanasumbua. Lakini wao wazibe, wasizibe, wafanye lolote wanavyoweza wao. Sisi tunamfunga yule hapa goli 4-5 hapa na tunaingia robo finali hapa. Nakwambia mimi tarehe 12 siku 15 hiyo. Tunakwenda moja kwa moja robo finali, wewe utashangaa.
Mnajiamini sana Yanga, nini mmekifanya nyuma ya hapo?
Sisi ndio wazee wa Yanga. Kwani unaona migogoro yote inatokea Simba pale nani afikia leo vuruga wale? Wazee sisi wenyewe si wazee. Nikiwa mimi Kadege na wazee wengine kina mzee Kisholo, si kina mzee nani, na huko Tanga, Singida, wapi wazee wote mpaka Mtwara huko. Sisi tuliota mgogoro ule unauona. Jana wamekaa hapa wanadanganyana kwamba kuna kadi zinataka zitoke. Kadi za nini? Wale hawatatoa kadi, ni vurugu tu, vurugu tu ndo mmoja. Kadi za nini? Yaani mmoja mumtaki yote anatoe kadi ili wanachama wengi muendelee kumsumbua. Pale ni vurugu tu, Mangungu atoki, Mo atoki. Anatokaje? Timu anamwachia nani? Na kadi hakuna. Kadi kwa za nini? Hao walikuwa kama 10, 15 wanachama wanatosha. Kwa sababu nchi nzima kwanza hapo milioni 5 tu waliojua. Wale wanajifahamu wanachama wengi, watoto wapo Yanga. Yaani sisi wote wanaotuona, mimi pamoja na watu wengine wote tupo Yanga.
Mbona unaambia Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi na wanachama kuliko Simba?
Nasemaje? Katika nchi hii, sio nchi hii mpaka Ulaya huko wapi kote. Yanga ndio yenye mashabiki wengi na wanachama wengi. Unapoona mikaa watu vijiweni wanakunywa kahawa, si wazee wamefanyaje? Katika watu wakiwa 20, 30, 100, hapo Simba wako watatu tu. Hapo Simba wapo ngapi? Watatu tu. Waliobaki wote watakuwa Yanga. Yanga ndio timu ninachokwambia mimi. Na ndio maana hata wachezaji wao sio Glen Morris, sio Mpanzu, sio wote wanataka kuja Yanga. Wao utakaa kuna njaa kule, kuna hivyo hivyo kweli wewe. Hivyo mtangazaji hata wewe na nyinyi mambo mengine mpaka mtutafuta si mitaani kuja kutuuliza maswali. Mimi nashangaa sana. Nyie hamuoni kabisa hata idadi tu. Angalia mechi za Yanga zote. Wawe Zanzibar, wawe hapa Dar es Salaam Taifa, wawe sijui wapi, waende mikoani, wawe kokote hapa duniani, hata Afrika Kusini walivyoenda kule. Mashabiki walijaa top kuifuata Yanga. Mpaka Jerumani walishangaa Jerumani. Kwa hiyo Yanga hata uende nayo Spain, Ujerumani, sijui Ufaransa, hakuna atakayeshangaa, unajua ndio Yanga ya Afrika. Yanga ndio kiboko.
Lakini wananchi, tukiangalia kuelekea mchezo wenu, pointi zilivyo, mna pointi nyingi. Simba tumeona wakitamba wakisema kwamba ni sawa mmeoga lakini mjini hamwendi. Yaani mna pointi nyingi wana pointi chache, ila wote mnabaki. Kitu ambacho wao wanakiona.
Hilo dua la kuku alimpati mwewe. Hilo dua la kuku alimpati mwewe. Kwa sababu wamekwama wana pointi 2 na sisi tumeshawagundua. Sisi wenyewe tumeshawagundua kwamba wao sasa hivi wanataka kutuharibia sisi kwa sababu wameshakwama. Hata kwenye renki nikwambia, so ilikuwa nafasi ya 5 hapa juzi hapa. Niulize sasa. Viwango vya soka viliotoka juzi. Juzi kushinda jana. Wao wako nafasi 28 Afrika.
Yanga ndio iko nafasi ya pili kutoka El Hilal, sio Misri, sio wale nani, El Hilal wale ambao wanatusumbua sumbua sisi wale. Unajua wale ndio wakubwa zetu wale. Wale ndio wakubwa zetu. Ndio katika kundi watu wengi wanashindwa kuelewa. Katika kundi sisi kama tungekuwa kundi la Simba sisi. Tungekuwa kundi lile la Simba. Tungekuwa kundi la Simba sisi. Ina maana tukichukua nafasi ya kwanza tungewapiga wale vibonde wote kwa sababu kundi lao wale vibonde. Lakini tulikuwa kwenye kundi gumu na wenyewe wanajua kwamba kundi la Yanga ndio gumu. Na tumepapatua tunaingia robo finali. Na tunapapatua tunafanyaje? Tunaingia robo finali kesho kutwa hapo. Tunampiga goli 5 6 yule, tunakwenda robo finali.
Robo finali mpaka finali.
Mpaka finali. Mpaka finali, mkwamba mpaka finali, mwaka huu mpaka finali na kuchukua kombe lenyewe lile. Wewe unafikiri kombe anachukua nani lile? Kwa sababu ni kombe anatoka kwenye kundi hili, kundi la Yanga. Ndio anatoka bingwa. Hawezi kutoka kule kwenye makundi sio Atletico, sio Atletico. Wale wa Angola wale Petroli, sio Petroli, Petroli wanaweza kumsumbua mtu wale. Yaani wewe kwa wewe unafikiri wale Petroli kama angekuwa ndio kundi na Yanga wale. So likipigwa 7-7 wale mpaka sisi tungeenda moja kwa moja kwa mtiririko tu. Lakini wamekwenda na vibonde wenzao Simba, unakuta mpaka sasa hivi haeleweki, Simba la pointi 2 tu. Yaani Simba watu wanaisifia Simba Simba Simba. Simba yenyewe na pointi 2 tu. Inamaliza kundi. Sasa wao uende kushinda, Simba ndio kushinda wapi?
Wanaenda kushinda.
Labda mimi nife nachokwambia.
Stade Malien kashamaliza shughuli, kwa hiyo ataacha mechi nyepesi.
Hakuna, yaani Simba hawezi kushinda mchezo wote, pointi 2 zinamtosha. Hizo pointi zenyewe nashangaa kazipataje? Yule Mwarabu siku ile kama angeweka ile penalty walikuwa wangepata pointi wale. Yaani yule Mwarabu anamshangaa kweli Mwarabu yule. Mwarabu gani sijui yule. Yaani umeshapata nafasi wazi kabisa na wewe Mwarabu umecheza mpaka Ulaya unakuja nilisikitika leo mpaka leo unavyoniona mimi ni mikonda, mimi nilikuwa na kilo 92 mpaka sasa nibaki sina kilo 18 kwa sababu ya nini? Ya ile penalty ya siku ile. Ninachokwambia mimi. Inaniuma ile penalty. Inaniuma mno.
Wana Simba wanasema mnatamba sana, lakini timu yenu mna pointi 5. Ni moja kati ya timu ambayo imefunga magoli machache sana katika klabu bingwa Afrika msimu huu. Mna magoli mawili tu.
Sisi tupo kama kifaru mnaweza kusema. Yaani Yanga kama kifaru. Tulikuweka akiba, tulijua kwamba hao Al Hilal wakubwa wenzetu watatusumbua hawa. Sasa tuna mimi na huyu goli 6, tuna mimi na huyu goli 6 7 8. Hii twende robo finali. Kwani shida ni nini? Lengo sikuingia robo finali. Ndio tunaingia hapo kesho kutwa. Na wao wajiandae kushangilia tu.
Sio mbali.
Ah. Wewe unanielewa? Kesho kutwa mimi na huyu goli 8 7 8. Yaani waambie hao kina Kisugu, si kina Kesi, si kina nani, mashabiki wa Simba waambie kwamba Yanga inaingia robo finali, utake wasitake. Nakwambia mimi hapa. Sisi tuko wengi, sisi wazee tuko wengi unajua. Nimekuwa narudi hata mara mbili mara mbili. Sisi tuko wengi. Ule mpira tunacheza ndani nje. Kuna vitu hapa tulivikosea. Unajua sisi tukipata tabu hii tukishatoka kule. Ugenini kwetu tulikuwa pointi zote tumekusanya. Lakini kuna mambo tulikuwa tujaandaa, tulikuwa tumekosea kidogo. Lakini kwa mechi ya Zanzibar wale hawatoki na robo finali. Tumeshajiunga sisi, tumepigana simu mikoani kote huko. Na kikao chetu tumeshakifanya, tunajua wenyewe tumefanyia wapi.
Mshamaliza mechi mapema.
Tumemaliza mechi kuanzia nje ndani kila kitu mpaka makafala kila kitu. Nimekuwa pale kutakuwa na vurugu. Wanapigwa wale hawataamini. Na kule Misri kule mechi inafanyika Misri unajua. Mechi ya wale jamaa wale. Wanatusumbua sumbua wale. Inaenda kufanyika Misri. Kuna tumeshatuma watu. Kuna wazee kama 8 wameshaondoka. Hivyo ondoka na hawapige na ugomvi wao ukigombea na ugomvi wao ile. Yaani mambo waliowafanyia kwao kule wanapigwa goli 6 7 wale nao. Kwa hiyo akishapigwa kule goli 4 5 6 na sisi tukimpiga mkutu 6, sisi ndio niteremko tu moja kwa moja huko. Sisi moja kwa moja hii kwenda kuchukua kombe. Na tukipita hapa ngoma finali.
MZEE Kadege wameanza kuzungumza Pacome kashazeeka. Shughuli yake imeisha, sio Pacome yule tena.
Hawajui kanuni ya Yanga wale hawajui. Na ndio maana nakwambia Simba ataendelea kuvurugana mpaka basi. Sasa hivi wanaongopeana kadi, hakuna cha kadi. Yaani wewe Pacome unasema mzee Pacome. Pacome nikwambie pale Yanga pale. Pale Yanga utaratibu upo wazi kabisa. Ukishakuja tumetoka Kongo, sio msajiliwa wapi, sijui Ulaya wapi unatoka huko, umekuja kucheza Yanga ya Afrika. Unapokuja kucheza Yanga pale unapokuja bwana, hey, una miaka mingapi? Ah, mimi na miaka sio 16, 17, 18, 20 sio ngapi? Mwambie ah, wewe daktari wako wewe utatuongopea. Hapa kuna vipimo vinaanza tena upya. Kuna wataalamu pale Yanga, unapimwa wewe kuanzia ngozi, pua, meno, nywele, uongopi umri pale. Kiwango mkubwa mkubwa una miaka 28. Huo ndio utaratibu wetu. Zaidi ya 28 pale uchezi. Sawa. Kwa hiyo unaona wachezaji wa Yanga wote wale ni 28 kurudi chini. Huyo Pacome ana 27 mpaka hivi leo ninavyokuambia. Leo ninavyokuambia ndio 27 leo. Leo ninavyokuambia ndio 27 leo hii. Okero ana miaka 17, si nani? Yaani wadogo wadogo tu. Na Mpanzu anakuja. Na bado mdogo na tungu.
Unamtaka Mpanzu?
Mpanzu anakuja. Kwanza Mpanzu, kwani Mpanzu kwa anakosa magoli nafikiri mpira Mpanzu hawezi. Wewe ulimuona Mpanzu wa Kongo? Alipokuwa anacheza Kongo ulimuona? Hatari, alikuwa kila nafasi kamba. Alipokuja hapa yule bado atakuja Yanga. Wale wakamuongopea. Mtu kaja Yanga, wao wakaenda pale wakamuongopea, "Oh, sisi tutakupa mshahara mkubwa, sisi Simba ndio kila kitu." Mpanzu akaingia Kingi, akaingia Simba.
Timu bovu, timu halina shirikiano, timu lina ugomvi, ugomvi mvurugano. Mpanzu kana nirudi kwenye timu yangu, Mpanzu atakuvunja mkataba rudi Yanga kwa hela zake mwenyewe. Sawa bwana, natakaporudi Yanga Mpanzu utamshangaa atakuwa anafunga pale, hana furaha. Na sio Mpanzu tu, wengi. Morris Moni mdogo huyu hapo timu ya taifa, ndugu yetu naye vile vile na amemdanganya tu. Morris mwenyewe anakuja Yanga. Anaitaka Yanga. Yaani wao ndio wanataka Yanga. Sio wao mpaka wachezaji wa AFCON. Huko AFCON kwenyewe wanaitaka Yanga. Hivyo wewe, hivyo kweli ndio mchezaji yupo kwenye kiwango sawa sawa. Unakwenda timu kama Simba, timu yenye mvurugano, kadi toka 2017 huko wanaongopeana tu. Tutatoa kadi, wanachama ndio wale wale. Kwanza wanachama wao ni wadogo. Wanachama wao ni wadogo hapa Tanzania. Alafu hapo kadi hazitoki. Wewe unategemea hiyo ni timu hiyo inategemea nini kama sio kufa hiyo timu? Timu inategemea nini kama sio timu inakufa hiyo? Ile timu inakufa na ile timu ikifa, unajua Yanga mpaka ilikuwa ichukue makombe ya Afrika sababu ilikuwa toka pale Msimbazi. Na tunajuta kujenga nao majirani wale. Watu ungepeleka wale kilabu lao lile lisikuwa na rangi lile Msimbazi sijui lile. Wangekuwa Mtwara, Yanga ingekuwa pale Kariakoo. Yanga ingekuwa pale mjini pale. Yanga inatakiwa ikae mjini. Wale kilabu yao wapeleke Mtwara huko, Ndanda huko. Wao tufanye filigisu sisi wananchi. Yaani mwananchi unamfanyia filigisu, mwananchi.
Wananchi mnajiamini sana, tatizo.
Mwananchi ndio mwenye nchi.
Mnajiona nyie ndio timu pekee ya mpira hapa Tanzania.
Nasema hapa Tanzania tunatamba sisi. Mimi miaka minne mimi niuma ile. Unajua mimi miaka minne mpaka leo mimi yani kila nikipeleka pale mimi pale sipiti barabarani kwao pale kwenye klabu yao ile. Pale Simba sipiti mimi pale. Pale mimi nikienda Kariakoo kama nataka nipite mtasi Usimbazi na niende polisi pale nazunguka huko sitaki hata kuwaona. Sitaki kuona ile klabu kila kitu kwa sababu ni miaka minne sisi wananchi ndio tunakonda tu tunateseka nini nchi yetu mali yetu kila kitu mpira sisi ndio wa kwanza nchi hii kuleta mpira kila kitu. Sisi ndio watu wa kwanza kuleta mpira katika nchi hii.
Kumbe iliwauma ile.
Ilituma mno na ndio maana tukafanya kila mbinu kuwagombanisha makafala nini vuruga pale. Kila kitu mbalaga mbalangala, mara Mo tumtaki, mara Mangungu afanyaje, mara nani huyu, mara huyu muuni, mara huyu kaiba fedha, mara nini. Sasa hapa juzi nimkwambia kama mfanya kikao, si nilikwambia? Si nilikwambia juzi mfanya kikao cha siri. Wale walikuwa wanaleta mdomo wale Mo tumtaki, Mo tumtaki, Mo tumtaki. Wote wameomba msamaha kwa taarifa yako.
Nimewaona.
Pigwa wale laki mbili mbili, si tatu tatu, wale kina Kisugu, si kina Kesi, si kina nani, wote unaona ni vidomo vidomo wale. Pigwa laki mbili mbili. Tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha. Wape msamaha.
Ule msamaha kupewa hela kumbe. Sio kujutia makosa.
Hela, watu wanaficha ficha tu. Watu wanaficha ficha kwa sababu wanajua mvua utaendelea. Hela, na mimi nimefanya uchunguzi, na mimi nilikuwepo. Waka, wewe nani? Kabla mimi mwanachama wenu. Kumbe nimekwenda kuangalia kwamba nini kinafanyika hapa. Ha? Nimekwenda kuangalia nini kinafanyika hapa. Nikagundua kumbe hawa wanachoma wenzao, wanajifanya wao hawamtaki Mo, wakati kumbe wao ndio wanamtaka Mo, wao ndio wanamweka Mo. Na Mo ataendelea kuwepo pale. Mangungu ataendelea kuwepo pale. Yaani wale mvurugano kama cha kadi, wale ni wanachama ndio wale wale. Kama wapo 15,000 ndio wao. Na nikwambie binadamu kaumbwa hivi. Unaniona mimi umri wangu ni miaka 58, sio 90, sio ngapi miaka yangu hii. Hapa mimi naelekea kwenye kufa. Yaani sisi unavyozidi kukucha, unavyozidi kuzeeka ndio unapoelekea kwenye kufa. Kwa hiyo hata wale wanachama wa Simba wale. Si wapo milioni 15 nchi nzima. Kwa hiyo ataendelea kufa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja. Wakija kushtuka mbaki 8. Klabu imekufa haina wanachama. Anabaki Mo na Mangungu wanabaki peke yao ndio wameshachukua klabu ile.
Wanasajiliwa wapya.
Kama anavyosema mmoja alishasemaga, hii klabu nimenunua. Nyinyi mnasumbua sumbua nini? Mimi na asilimia 49. Hii klabu nimenunua nadai bilioni 800 sijui na ngapi huko, bilioni 80 98 huko. Nani anaweza kuzilipa zile fedha? Hao unavyoona wewe katika wale wanachama wale sio mashabiki wa Simba wale. Kuna hata wachange kila mmoja tu 1000 moja tunawezi kulipa ile hela. Kwa hiyo Mo timu ile yake amenunua. Na Mangungu anajua, ila Mangungu anaogopa kuambia ukweli. Ataanzaje?
Wasimpigie kelele tajiri mwenye timu.
Utaanzaje kuambia mashabiki kwamba huyu Mo tumemuuzia hii timu, timu imeuzwa ile timu inakufa? Kwani Afrika Lion ilikuwaje? Afrika Lion nafikiri ilikuwa ya nani? Unajua nyinyi vijana wadogo nyinyi hamjui, mmezaliwa jana. Mo alikuwa na Africa Lion. Akaenda naye Africa Lion, iliko kuendelea hata julikani, ilikufa ile timu. Mimi mwenyewe kwenye ujana nimechezea hiyo timu ninachokwambia. Mimi nimepiga mpira, nimechezea hiyo timu. Timu ikafa. Mara tukawa tunakuja maji kwenye machula sio nini. Yaani haeleweki maji ni Mo kakimbia haeleweki. Mo akishaona gozigozi huwa anakimbia. Na hata wako mbioni. Na hivyo Mo atakimbia. Na akikimbia hapati tajiri wowote. Ndio timu itapokufa hiyo. Mimi ninachokwambia timu inakufa ile. Mtangazaji, narudia tena, timu ile inakufa na timu ikifa Yanga hapo ndio oya oya. Kwa sababu tubaki peke yetu kuliko kubaki na wale watu nuksi wale. Yaani wapinzani wetu watakuwa Azam, Pamba, si nani, bora hao.
Mzee Karia inaonekana huipendi kabisa Simba.
Mimi hata kuiona mzee nasema mimi. Mimi nashangaa kwanza mimi mnapo mkinikuta jamani kwenye mambo yangu mimi, kwenye shughuli zangu, msinipende kuniambia habari ya Simba.
Hutaki kabisa.
Sitaki hata kuiona ile timu. Sawa? Mimi nataka mtu kavaa jezi ya Simba na mshangaa, huyu hivi ana akili sawa sawa huyu. Sasa Simba ya nini? Sio mimi nimekwambia hivi nchi nzima tuitaki Simba.
Na ndio maana unavyoona tulivyokuwa tunafanya vibaya kipindi kile tumekosa makombe mara 4 wanachukua wao, dunia ilikuwa zii. Watu hawana raha. Wanawake, kuna mama mmoja huyo, mama mmoja kule Buguruni kule. Yaani nilimkuta mama mpaka nimuona huruma. Nikamwambia mama, wewe kwani mshabiki wa timu gani? Akamwambia mimi mshabiki wa Yanga. Shida nini mpaka kila siku hospitali unaenda kupima ueleweki, sio magonjwa gani yanakusumbua? Akasema mwenzangu, kama Yanga inavyofanya vibaya, Simba anavyotusumbua hivi, mimi ndo nakonda. Nikamwambia basi subiri. Mimi nikaanza kuwatafuta wazee sasa wenyewe. Wazee mpaka yule mzee wa Ikwiriri nani, mzee maarufu wa Yanga yule.
Mzee Mpili.
Mpili. Mpili mimi najua hivi ninavyokuambia. Nikamwambia mzee Mpili njoo, unakaa shamba kufanya nini, timu inakufa huku mjini? Mpili akaja hapa. Akaja Mpili, akaja mzee wangu kutoka Zanzibar kule, kuna wazee fulani hivi, kila mzee Kisholo kule Zanzibar. Kule Zanzibar kuna watu kule ndio wanapenda Yanga, bali balada, baada ya Yanga kila kucheza Zanzibar iko nyumbani. Ninachokwambia mimi. Wakaja tukakaa kikao. Hizi vurugu unazoona sisi zile. Sisi ndio tena kubadilisha na tutagombanisha mpaka 2050. Yaani tutagombanisha 2050.
Yanga bingwa mpaka 2050.
Yule Haji Manara alipokuja Yanga, si alisema miaka 10, sio miaka 10, miaka 50 mbele. Miaka 10 ya nini? Sisi tumeshapiga pale kafara kubwa. Choganisha kabisa. Ubani mashtaka, ubani nini, ubani nini. Funga cha pale, piga mashtaka kabisa, sheka mashetani pale.
Kuna ubani mashtaka.
Watu mashetani. Upo ubani mashtaka, upo ubani wa kumwambia mtu hana akili, uko ubani wa kuwagombanisha watu. Ubani iko mingi, kumbe bado mdogo na wewe. Yaani shida yako bado mdogo hujui. Majini haya kuna ubani, majini yanakula ubani. Ubani mashtaka huo, hata kama mtu na mke wake. Unawaona mtu na mke wake anaelewana sana. Wewe nenda duka la madawa. Mwambie nipe ubani mashtaka, nipe ubani majini, nipe chakula cha majini, nipe mtafarakano. Kuna ubani mtafarakano. Ndio tupiga pale. Kwa hiyo Simba ile inakufa ndugu yangu. Hata kama wewe ndio mshabiki wa Simba, ama huko njoo Yanga. Mimi nataka muambiweje jamani? Yeye nataka tena muambiwe. Sasa hivi nikwambie mashabiki wa Simba hata kutana nao baba unaonea huruma. Yaani unamwona mtu kabisa kachoka. Yaani kachoka hata anapotembea unamwona kabisa huyu kachoka. Yaani haelewi. Timu kila ubingwa, timu ilikuwa nafasi ya 5. Takwimu zote kwa sababu unazijua wewe. Mtangazaji, takwimu zote kwa sababu unazijua.
Kwa Simba 20 ngapi? 28.
Hey, Simba sasa hivi 28 huko. Katika kilabu mbovu kabisa duniani. Wao 28 ya Afrika. Yanga ndio nafasi ya pili kutoka wale wa Misri wale Al Hilal, Yanga ya pili ninachokwambia. Alafu kitaka kujua kwamba Yanga kiboko mpaka rais wa CAF yule. Yule nani Sipisi nani mnamuita yule Mwafrika Kusini yule. Goli linamuuma mpaka yeye na wakati ndio kilabu yake ile Mamelodi, lakini inamuuma goli la Yanga. Tuko tunaingia robo finali toka miaka ile sisi. Mimi nakushangaeni.
Kwa matengeneza rekodi mpya.
Yaani sisi kwa pale lile goli la Zikili, lile goli halali dunia nzima wameliona. Wewe goli mpaka Messi analalamika, Ronaldo analalamika, watu wanalalamika, Zidane analalamika. Anasema nyinyi mnaidhulumu Yanga. Yanga inajulikana dunia nzima. Ndio nilipogundua kwamba Yanga kiboko. Kuna jamaa yupo Kongowe pale. Huyu jamaa alikwenda Spain, Italy, sio Ujerumani, sio Brazil, huko sio Flamengo. Wale wote wanahitaji Yanga tu, wanakuambia Yanga ndio inajulikana. Yanga ndio yenye mashabiki wengi huko Ulaya na dunia nzima. Sasa watusumbua sumbua hawa. Eti hapa nilikuwa namsikia hapa wamekaa kikao, sio kadi tarehe 17, kuna kadi inatoka, kadi ya nini? Kadi ya kliniki au ya nini? Wanachama walikuwa kwanza hakuna mtu atakayechukua kadi. Hata kama Simba tangaza leo. Simba tangaza leo tunataka wanachama wapya, tunatoa kadi, hakuna atakaye kuchukua kadi, watashangaa. Yanga ndo kila kitu, Yanga ndo hata sasa hivi kwanza watu wanalazimisha kadi za Yanga. Kwa sababu kadi ukiona kadi ya Yanga kwanza wewe, yani unanenepa tu. Utaika hela benki, utapanda magari bure, sijui nini, kadi ya Yanga. Hiyo kadi ya Simba naijua nani? Kuna mtu alipanda gari akasema mimi mshabiki wa Simba bwana, kilichomkuta aibu pale Mbagala. Akamwambia mshabiki wa nini? Wa Simba. Akamwambia wewe, toka sasa hivi kwenda, kwenda.
Mzee Kadege, unaonekana unaipenda sana Yanga mpaka timu nyingine unaziona sio timu, natamani ingekuwa Yanga peke yake.
Basi bora ipende Pamba kwa kama una kazi na wewe. Kwa mfano kama labda Msukuma au nini, bora ipende Pamba kidogo, na hata wale wachezaji wa Pamba unawaona na Mungu, sio wote wale Yanga. Mtu akiambiwa anachezea Yanga, anachezea Yanga pale, kwa anachezea Yanga. Sasa mimi nikwambie, unamwona nani Mpanzu yule? Unamwona Mpanzu yule? Ateremke pale Kariakoo, atatembea maduka yote, hakuna nguo ya bure atakayepata. Anaweza kamaliza Kariakoo nzima ile. Kila mtu anamwangalia tu. Kwanza wanamshangaa wamfuati. Lakini Pacome leo ashuke pale Kariakoo, atembee kwenye maduka ya nguo. Kwanza kila Pacome hanunui nguo ujue. Wanachama wa Yanga na mashabiki wanawapa tu mavazi nini nini. Yaani wanunui nguo, ukiwa Yanga ununui kitu. Chakula unakula unachotaka. Yaani mimi nakushangaa. Yaani mimi jamaa hivyo tusemeje nyinyi jamani? Yaani wewe kweli bado unanipigia mahesabu Simba kwenye akili kweli Simba? Yaani unahangaika mitaani kututafuta sisi, unatuuliza habari za Simba. Tuulize habari za Yanga tu. Yanga inakwenda hapa, Yanga kwanza inampasua huyu kesho kutwa Zanzibar hapo, tunaingia robo finali, tunakwenda nusu finali, ndio mteremko sasa. Nusu finali hiyo, finali tunachukua kombe, kombe linatembeza karibu nchi nzima hii. Kombe litatembea, yani wale watu wa Mtwara. Sio kombe la CAF linatembeza nchi nzima. Na magari tumeshaanza kununua.
Kulipangia tayari na nini?
Magari ya kutembeza kama magari ya wazi, kwa sababu kombe linatakiwa liko juu kwenye magari ya wazi.
Ushakuona kama Manchester wanachukua kombe au sio Liverpool nani? Ndio mgari wale ununua GCM kauleta huko hapo, mshawekwa hapo. Sisi tunajenga uwanja sasa hivi na mgari uko pale wa kutembezea kombe, ndio maana kwamba tuna uhakika. Kwa hiyo napokuja lile gari, sisi ndio tunatembeza nchi nzima. Watu sio wa Dodoma, sio wa Singida, sio wa Mtwara, kombe la kafu hilo, sio tunaongelea kwa sababu vikombe vya Mapinduzi kila siku tunachukua hivi. Kombe la ligi sisi tunachukua hili. Simba mechi zilizobaki hizi hapa labda akishinda labda 2 au 1. Zilizobaki zote draw kufungwa, draw kufungwa, draw kufungwa, draw kufungwa. Ndipo atakapo kupigana mpaka utashangaa. Watapigana mwaka huu. Watapigana mwaka huu. Kuliko hata viruvurugu zingine za viruvurugu zote ndogo hizi.
Hivi MZEE Kadege, nje na Yanga wewe ni timu gani Ulaya?
Ulaya kufanya nini? Mimi Yanga ya timu ya taifa tu. Ulaya kufanya nini? Ha? Ulaya nikafanya nini mimi? Mimi ni Yanga ya timu ya taifa tu.
Yanga na timu ya taifa.
Bas. Mimi Mtanzania halisi bwana unavyoniona. Mimi bwana Kadege Chauya naitwa, mimi ndo Mtanzania halisi.
Watu wako na timu mbili mbili, labda Manchester na Yanga.
Yanga timu ya taifa, Yanga timu ya taifa, Yanga timu ya taifa. Mambo ya kwenda Manchester, Liverpool wanavaa majezi mekundu, tutakuja mwisho mwisho kuangukia Simba. Wanavaa majezi mekundu wale Liverpool, sio Arsenal wanavaa majezi mekundu ujue.
Basi unachagua hata Dortmund wanavaa jezi inafanana na hiyo.
Labda kidogo labda wakichagua kidogo huwa nawaangalia. Kidogo na ile jezi ndio nafuatilia.
Jezi ya njano.
Na Dortmund, si Dortmund hawa. Ninachokwambia mimi wale watafanya vizuri vibaya sana. Wao waendelee kuvumilia tu.
Wanavaa jezi za njano.
Kwa sababu ya jezi ile ina rutuba. Jezi ile ina rutuba. Yeye atafanya vizuri kupitia jezi ile. Wao wavumilie tu. Yanga atapokuwa anachukua makombe huku na kule Dortmund anachukua makombe. Dortmund anachukua makombe. Mimi nakwambia kutumia ile jezi. Mamelodi unaona wanavyosumbua. Wewe Mamelodi nafikiri wanasumbua kwa sababu gani? Au Brazil. Brazil achukua kombe la dunia kama mara 5 mara 6. Hakuna nchi yoyote hapa duniani iliyochukua makombe kama ya Brazil kwa sababu ya jezi.
Kwa hiyo MZEE Kadege, timu yoyote ya jezi ya njano ndio ya kwako.
Ndio timu hiyo. Sio mimi, hata wewe na mwingine na mwingine na mwingine. Kawaambia hata hao wengine hao. Waambie jamani, jezi za njano ndo rangi bora na kijani. Wewe unavaa mijezi kama mganga wa kienyeji, unakwenda mtu wa ajabu ajabu, si unaona watoto wanakukimbia. Kuna kina mama wanajifungua Temeke hapo. Mama mmoja juzi juzi nimemshangaa kweli. Mtoto kazaliwa tu mdogo. Naambia mama, mtoto wako unategemea kwamba akiwa mkubwa kwa timu gani? Simba. Nikamwambia mama yangu, huyo mtoto atasoma, atafanya chochote, atajielewa, atakuwa hajielewi kama wengine walikuwa hawajielewi. Huyo mtoto Yanga kuanzia sasa hivi, alafu muone kama hajakuwa na degree 5 6 7 mpaka 10 huyo. Kwanza atakuwa na akili, atakuwa na nidhamu, atakuwa anavaa manguo ambayo hayatishi. Wewe sasa ningekuwa nimevaa nguo nyekundu hapa jezi la Simba ungenifuata mimi? Wewe ungenifuata, ungeniogopa. Lakini ukanifuata ukaniambia mzee vipi mambo ya finali? Kaba finali gani? Robo finali tunaingia tu. Hilo swala sio swala la kuniuliza. Hiyo ni kuingia moja kwa moja, na watu wameshatangulia huko. Watu wameshaenda kuvuruga mechi yao kule kuwafunga wale jamaa, na huko tunaenda kuwafunga wale. Na watu wameshatangulia Zanzibar huko. Watu kibao.
Sasa MZEE Kadege, tumalize neno la mwisho, unaambiaje wananchi wenzako kuelekea kwenye huo mchezo?
Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, si ndio? Si ndio wanasema hao?
Wao.
Tena nawapa pole mpaka washabiki wa Simba na wewe naambia sasa hivi hamieni huku. Yaani sisi tunaingia robo finali kesho kutwa na tunakwenda finali, tunachukua kombe. Wao wafanye, watake, wasitake, wafanyaje filigisu zote hivi kama tumeshavigundua, na wameshavuka Zanzibar kwenda kutuvurugia sisi, wanataka kwenda kuwapokea, lakini sisi tunachukua kombe na robo finali.
Kivuka robo finali vipi mtataka undugu? Kuna kipindi mlikuwa mna nyimbo yenu mlipocheza finali kipindi kile mnasema hatutaki undugu, hatutaki urafiki.
Si hatutaki kabisa na wale. Hatutaki ujirani, hatutaki urafiki. Na ingewezekana kwa sababu sasa hivi tuna mpango kujenga uwanja mkubwa hapa Afrika ambao hujawahi kutokea. Pale pale Jangwani. Pale pale. Pale eneo lote tumechukua, tumevunja nyumba za watu, pale tunajenga uwanja mkubwa ambao hapa Afrika hakuna. Ninachokwambia. Wewe ushakuwa na uwanja wa Real Madrid ule? Ndio unashuka pale.
Kule Bernabeu.
Bernabeu na kifaa mchezo zaidi ya ule. Sawa bwana. Sasa kama kiwanja cha taifa ametumia bilioni 60, ule tumeweka karibu bilioni 1000 si ngapi huko. Wanafuta kwa uwanja wa kawaida huo. Kwa hiyo ninachokwambia mimi lazima uelewe kwamba kombe linakuja hapa la Afrika. Huo ndio ujumbe. Na sisi wote Wazanzibari, ukiwa Kigoma, wapi sijui huko Zanzibar, Pemba, sijui huko Singida, sijui wapi, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wananchi wa kawaida, wote tuvuke, twende tukawapasue, tuingie robo finali.
Mkapasue Waarabu jezi kabisa.
Tukawapasue Waarabu jezi kamili, sio jezi kamili hao. Kwanza utafungwa na kamili na wewe. Sasa kamili anafungaje? Mtu ushaambiwa kamili, kamili ndio maana yake nini? Wewe ni kuwapasua rudi kwao, sio ingie robo finali. Sawa bwana. Na wale kule nao sumbua sumbua na wanajifanya wewe. Hawaachi wale wanapigwa kule. Hiyo si nisemeje bwana. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu wa mwisho, mimi naondoka kwenye shughuli zangu bwana. Waambie wananchi wa Tanzania pamoja na majirani waje Zanzibar. Tunavyompasua waone. Sisi tunampasua yule mtu. Na mwaka huu ndo mwaka wa Yanga huu. Na sio mwaka huu mpaka 2050 Yanga tu, Yanga tu, Yanga tu, Yanga tu. Hakuna timu nyingine, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa kama tajiri alivyosema. Wale wachezaji GCM.
Mimi niliwaambia watu hivi, huyu GSM huyu. Narudia tena, niliwaambia tu huyu GSM unamuona, engineer, GSM, engineer, GSM. Wale kama wowote pale kama atakufa GSM au engineer, basi dhambi zao zote zile nibebe mimi hapa. Kwa fulani wanaotupa. Mimi nakwambia sasa, ndio nikwambie sasa. Yaani kwa fulani wanatupa dhambi zao wale nibebe mimi, niko tayari. Na nitamwambia Mungu, Mungu dhambi hizo lete kwangu, waache hao. Hao wamewacha Watanzania wapo kwenye furaha. Hao wamezamini Yanga kwa kiasi kikubwa, wamefanya mambo makubwa. Yanga imefika mpaka kucheza na Wajerumani, na Wajerumani wanakimbia mpaka leo hawataki kucheza mchezo, warudi wale Wajerumani wale. Walipiga mpira mwingi na Yanga. Mpaka shangaa Yanga, Yanga, Yanga Afrika yo Tanzania. Afrika Kusini pigwa mpira mwingi. Yanga alipiga mpira pale. Alafu leo kaniambia Simba, Simba naijua nani? Simba naijua nani? Simba kaza mivurugano, migongano na vurugu na nini, ndio ataishia hivyo hivyo na wachukui kombe tena mpaka mimi nakufa.
Mimi nikushukuru sana MZEE Kadege.
Asante sana, nashukuru sana kijana. Mbarikiwe.
Eba, tumezungumza mambo mengi sana hapo. Kituachia komenti yako itakuwa ya msingi sana. Umemsikia MZEE Kadege anakuambia yeye ukitoa Yanga Africa, yeye ni timu ya taifa tu ya Tanzania. Mbali na hapo hataki kujihusisha na timu yoyote. Huyu ndio shabiki kindakindaki wa Yanga sasa. Mwananchi, niachie komenti yako hapo chini, lakini pia mtani unaweza kaachia komenti yako hapo chini ikawa vizuri kabisa. Sisi tunaitwa J&R Mtita TV, tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana katika matawi yetu upate huduma bora kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.